Mara tu mgonjwa anapotoka kwa daktari, anaelekea wapi na kwa nini?
Wagonjwa wa hemophilia wakitoka kliniki ya hemophilia baada ya kumwona daktari, wanakuja maabara ili kutolewa sampuli kwa ajili ya vipimo. Vipimo hivyo ni PT na PTT. Hivi vipimo ni vya kupima muda wa kugandisha damu. So sampuli inapokuja maabara, tunaiangalia ubora wake. Tukiridhishwa na ule ubora, ndipo tunaenda kufanya sampuli zetu kwenye mashine. Tunaenda kwenye mashine yetu sasa ya kupima vipimo vyetu ambavyo ni PT na PTT.
Kwa hiyo hapo damu unaweza kumueleza mtazamaji ni damu hapa iko katika mfumo gani?
So damu hapa kama unavyoona, damu, seli za damu ziko kwa chini na haya ni maji maji yake. Hichi ndicho tunachoenda kukipima. Scientifically tunakiita plasma. Hichi ndicho tunachoenda kukipima. Yes.
Kwa hiyo hapa ni damu ipo katika makundi yake yote matatu. Kwa seli nyekundu hapo ipo, nyeupe ipo, seli sahani pia ipo. Kwa hiyo mnapima hiyo plasma. Baada ya majibu ya kupima,
Tunaangalia huyu mtu majibu yake yakoje. Wale ambao wako vizuri, majibu yao yatatoka kwa muda ambao tunategemea. Kama mtu yuko normal, majibu yake yatatoka ndani ya sekunde 9 mpaka 12. Kama yuko abnormal yatatoka zaidi.
sasa unajuaje kama huyo damu yake ina shida?
Ndio tukipima sasa kipimo cha APTT ikiwa abnormal au ikiwa imezidi zile sekunde ambazo tunategemea mtu ambao wa kawaida anazo, ikizidi ule muda ndio tutajua kwamba huyu mtu yuko abnormal. Tunafanya mawasiliano na daktari wake, tunamwambia kwamba tulipopima kipimo cha huyu mgonjwa tumegundua kwamba muda wake umezidi. Kwa mtu wa kawaida sekunde zake zinatakiwa ziwe kuanzia 25 mpaka 36. Zikizidi hizo sekunde, huyo mtu basi ana shida. Tunafanya communication na daktari, then analeta tena vipimo vingine, tunaendelea. Kuna kipimo kinaitwa mixing study, kuna kipimo kinaitwa factor. Tunaenda kuzipima hizo factors tuangalie sasa mgonjwa ana shida gani, ana hemophilia A au ana hemophilia B.
Sawa, kwa wengi wanaokuja kupima hapa huwa mnabaini wana matatizo, yaani kwamba nataka nijue ukubwa ili tatizo likoje
Yes, wapo. Kwa mfano kila mwezi tunapata wagonjwa wa hemophilia at least watatu.
kila mwezi.
Yes, tunapa vipimo vya kupima vya hemophilia watatu. Yes. Na ambao unakuta ambaye ana shida hiyo sasa unakuta mmoja au wawili.
Okay. Kwa hiyo katika chumba hiki kote kinachofanyika ni vipimo hivyo tu au kuna vipimo vingine vinaendelea hapa?
Yes. Vipimo ni vingi sana tunafanya hapa ndani. Kuna full blood picture tunafanya, tunapima wingi wa protein ndani ya damu, tunapima vipimo vya kwenye figo, tunapima vipimo vya kwenye ini, tunapima vya moyo.
Sawa sawa.
Yes.
Mwisho kabisa, hebu wahakikishie watazamaji mnafanyaje katika kuhakikisha kila kipimo kinakwenda kwa muhusika bila kuchanganya majibu ya M2A akapewa mtu B.
Tumejitahidi sana kuweka hichi sawa kwa sababu tunatumia barcode system. Sisi tuko paperless. Haujaona karatasi hata moja. Kwa ile barcode inakuwa ni identity ya mtu huyo muhusika. Mifumo yetu ya maabara na kwa madaktari inawasiliana. Majibu yanatoka direct kutoka kwenye mashine mpaka kwenye kompyuta. Daktari anayaona pale pale alipo clinic.
Kwa hiyo mnatumia tehama zaidi na sio kuandika andika.
Yes.
Na mtazamaji, huyo ni Linda, yeye ni mtaalamu wa maabara kutoka hapo Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, na ametueleza mfumo mzima wa kumpata mgonjwa akitoka kwa daktari yake kuja hapa kwa ajili ya vipimo na namna ambavyo damu inachakatwa ili kuweza kupata kipimo sahihi kwa mgonjwa husika ili aendelee na taratibu nyingine za matibabu.
Ndio.
Usiondoke.
Kuhifadhia damu katika hospitali ya taifa Muhimbili, na hapa nipo katika sehemu ambayo hata matibabu ya mgonjwa hemophilia huwa anayapata kwa namna moja ama nyingine. Ni kwa jinsi gani anapata matibabu hayo? Ninaye mtaalamu hapa mbele yangu atanisaidia kukueleza wewe mtazamaji vitu vingi kuhusiana na kile ambacho anakifanya kama sehemu ya matibabu kwa mgonjwa hemophilia. Karibu sana mtazamaji, angependa kufahamu majina yako?
Naitwa Dr. Koga Luhula, ni daktari bingwa wa damu.
Dr. Koga, karibu sana.
Asante. Katika matibabu ya ugonjwa wa hemophilia huwa tunatoa dawa, na dawa hii ni protini zilizotengenezwa viwandani ambazo tunaziita kama ni factor, na dawa hizi huwa zinakuwa ni kutokana na upungufu waliokuwa nao.
Ndio.
Kwa hiyo kama mgonjwa ana upungufu wa factor 8 tunampa factor 8, kama ana upungufu wa factor 9 tunampa factor 9. Na hizi ni zinakuwa zimetengenezwa special kabisa.
Kwa hiyo ndio fakta zenyewe
Kwa hiyo hizi ni factor zenyewe. Kwa hiyo kama hii ni factor 8. Kwa hiyo mgonjwa ambaye anapungukiwa protini ya factor 8 anapewa kama tiba.
zipo katika mfumo gani? Vidonge au ni kitu gani?
Hizi ni sindano, zipo katika mfumo wa sindano.
Sindano.
Kwa hiyo mgonjwa anachomwa, ndani kuna sindano na kuna dawa ambayo mgonjwa anapatiwa kwa njia ya mishipa.
Na kama daktari unafahamu vipi sasa kama huyu anahitaji fakta 8 au hiyo 9 au na kadhalika?
Kutokana na vipimo vya vinavyofanyika maabara, tunapata ripoti ya majibu. Kwa hiyo ripoti inasema kwamba mgonjwa huyu ana upungufu wa factor 8 kwa kiwango fulani. Kwa hiyo kinaonyesha kabisa na kiwango ambacho mgonjwa ana upungufu.
Labda kwa ufafanuzi zaidi kwa faida ya mtazamaji, fakta 8, fakta sijui 9 ni nini hii? Zipo katika mahesabu, labda kuna fakta 1, 2, 3 au ni majina tu ya kitaalamu?
Ni kweli zipo katika mlolongo wa namna hiyo kuanzia factor ya kwanza mpaka 13. Kwa hiyo ziko kwa mlolongo huo. Lakini mara nyingi hemophilia ni upungufu wa factor 8 au 9.
Sawa. Kwa mgonjwa ambaye pengine hana uwezo wa kutumia hizi sindano, kwa maana hizi fakta, kuna matibabu mbadala ambayo mgonjwa anaweza akapatiwa,
Kwanza niseme hizi factor ambazo tunatoa, matibabu haya ya hizi dawa yanatolewa bure kwa msaada wa World Hemophilia Foundation.
kwa maana chama cha hemophilia duniani.
Yes, chama cha hemophilia duniani ndio kinatusaidia kupata hizi dawa. Lakini pale ambapo tunakuwa tumekosa hizi dawa, kuna matibabu mbadala ambayo mgonjwa anaweza kupatiwa, na matibabu hayo ni damu iliyochakatwa ambayo ni imechakatwa na kugandisha. Naweza kuonyesha hapa.
Mtazamaji, hili ni freezer maalum ambalo linatumika kuhifadhia hiyo plasma ambayo daktari ameizungumza, na freezer hii haifunguliwi bila kuwa na nywila, kwa maana si yoyote anaweza akafungua kwenda kutoa damu kwa ajili ya kumpa mgonjwa. Kwa hiyo kuna utaratibu maalum ambao umeandaliwa kama hivi ndio limeweza kufunguliwa, na Dr. Koga sasa hapa anatueleza kwamba sasa hii ndio plasma yenyewe.
Hii ni plasma ambayo ni damu iliyochakatwa kutoka kwa mtu ambaye amechangia damu, na damu hii inakuwa imekorogwa kwa namna ya kiutaalam na kutenganishwa, kuondoa zile seli nyekundu, lakini kupata ile maji maji ya damu. Kwa hiyo tunaamini katika mtu ambaye yuko tukasema normal, mtu ambaye hana tatizo la hemophilia, kwamba maji maji ya damu yanakuwa na protini za kutosha kugandisha. Kwa hiyo tunapokosa hizi dawa huwa tunatumia maji haya kama mbadala wa tiba, na huwa yanasaidia.
Na haya maji mnayapata wapi? Maji haya ya damu,
Yanatokana na damu ambazo wamechangia watu, ambao wako normal wamechangia.
kwa ule uchangiaji wa damu salama kwa hiari.
Uchangiaji wa damu salama.
Na mtazamaji anaweza akajiuliza, damu inafahamika ni nyekundu, lakini hii ni rangi ya njano, si njano, hii ikoje hii na inapatikana eneo gani kwenye damu? Kwa sababu umesema ni maji maji ya damu.
Kwenye damu. Kwenye damu kuna seli, lakini pia kuna majimaji ambayo kitaalamu sisi tunaita kama plasma. Kwa hiyo katika plasma ndo tunakopata ile protini za kugandisha damu.
Kwenye macho ya kawaida haya unaweza ukayaona, mathalan mtu kajikata pap, haya maji maji ya damu unaweza ukayaona mpaka mashine.
Hapana, mpaka mashine, mpaka baada ya kutenganisha kwa kukoroga na namna nyingine.
Sawa, kumekuwa na changamoto ya uchangiaji damu salama kwa hiari. Hapa kwenu haijawahi kufika wakati mkapelea kwamba sasa zile fakta zimepungua, hawa wafadhili labda hawajazileta kwa wakati, lakini hata hii plasma hapa kwenu pia hakuna?
Ni mara chache sana sana, kwa sababu mara nyingi kwa plasma, kwa maana hii inaitwa FFP kitaalam, fresh frozen plasma, inakuwa inahifadhiwa kwenye freezer kwa muda wa mwaka mzima.
Kwa hiyo mara nyingi tunapopata fursa ya kupata wachangiaji wengi huwa tunachukua za kutosha na tunaziandaa vya kutosha na kuzihifadhi. Lakini changamoto huwa inakuwa kwenye damu yenyewe, zile tunaita packed red cell, ndio huwa zinakuwa na changamoto kwa sababu mahitaji yake ni makubwa, si tu wagonjwa wa hemophilia lakini pia na wagonjwa wengine wanakuwa na mahitaji makubwa.
Sawa, mwisho kabisa Dr. Koga, nataka utueleze kama mtaalam katika hili eneo, na umetuambia hizo factors zinatolewa bila malipo kwa wale wagonjwa, unawaambia nini sasa wagonjwa wa hemophilia kutumia hizi huduma zenu? Kwa maana factors zipo zinapatikana bila malipo, lakini pia hizi plasma zinapatikana, lakini mtu pengine hana mwamko wa kuja hospitali, unawaambia nini?
Ninashauri jamii kwanza kuwasisitiza watu ambao wana dalili hizi za hemophilia kufika katika vituo vya afya kwa sababu vipimo vinapatikana, lakini pia matibabu yapo na matibabu ya hemophilia ni bure. Kwa hiyo nawashauri wasikae nyumbani, maana kuna wengine ambao wanapata shida na hii shida inawapelekea mpaka wanapata ulemavu wa viungo. Kwa hiyo nashauri wafike hospitali za karibu kwa ajili ya kupima, lakini pia kwa ajili ya kupata matibabu.
Asante sana Dr. Koga. Mtazamaji, huyu ni Dr. Koga, ni daktari bingwa magonjwa ya damu hospitali ya taifa Muhimbili. Ametueleza namna huduma za tatizo la hemophilia zinavyotolewa. Ni kwa namna mbili. Kuna vile vitu vinavyoitwa factors ambazo ni sindano mgonjwa anachomwa. Uzuri kwamba sindano hizi zinatolewa bila malipo. Endapo kuna changamoto upatikanaji wa hizi factors, kuna njia mbadala, ni uwekwaji wa haya majimaji ya damu ambayo yanaitwa plasma kwa lugha ya kigeni, na ushauri wake ni mzuri sana. Endapo utakutana moja dalili za tatizo hili, ni vyema ukafika hospitali mapema kuonana na wataalamu ili uweze kupatiwa matibabu ambayo ni bila malipo, uepuke yale madhara ya tatizo la hemophilia ikiwemo kupata ulemavu. Mtazamaji, Yusuf Saidi ni mkazi wa Chanika jijini Dar es Salaam, ni kijana ambaye naye ana tatizo hili la hemophilia. Tutazungumza naye kwa ufupi sana, atueleze hali ambayo anapitia mpaka sasa hivi. Yusuf, karibu sana.
Asante.
Una tatizo la hemophilia, ulijuaje kama una tatizo la hemophilia na lini ulijua rasmi?
Ndio. Nilijua rasmi 2020 baada ya kufika Dar es Salaam kutokea Arusha.
Baada. Kutokea wapi? Ndio.
Ndio. Mwanzo ilikuwa ni tunahisi tu kama ni sickle cell, baada ya kuwa nikiumia au nikianguka ningejing'ata damu inatoka nyingi sana bila kukatika.
Ulijua
Pia nilikuwa navimba, ndio.
Huko kwa Arusha. Okay.
Nilikuwa nikivimba nakaa katika wiki naenda shule hata mara moja mara mbili
Unavimba nini hasa?
kwenye joint humu
Na kwenye magoti.
au kwenye kiwiko panavimba.
Panavimba sana.
Kwa hiyo katika wiki naenda shule mara mbili, zingine zote nakaa nyumbani.
Na nyumbani walifahamu ni tatizo gani?
Kule walikuwa wanahisi kama ni sickle cell. Ndio.
Ukaenda hospitali.
Kaenda hospitali, wakawa wakipima hawaoni kitu. Nikawa napewa dawa tu za kuchua basi.
Ndio. Sasa ikawaje mpaka mkagundua kwamba hii ni hemophilia?
Nakumbuka baba alipata taarifa Dar es Salaam kwamba kuna kikao. Kutokana na dadangu naye anaishi huku. Kwa akatuambia tuje huku.
Ndio.
Tulipokuja huku tukaenda kupima, kagundulika na hemophilia. Ndio.
Na wakati huo uliathirika nini hasa kutokana na hili tatizo la hemophilia?
Nakumbuka wakati nazaliwa mpaka napata akili, viungo vyangu vyote vilikuwa sawa.
Kwani sasa hivi haviko sawa?
Haviko sawa.
Unaweza ukamwambia mtazamaji tatizo ni nini
Miguu hapo ndo haiendi tena, haikunji.
hapo ilipo, kwamba huwezi kukunja zaidi, ila inanyoka kama ukisimama.
Haiendi zaidi hapo. Kusimama inanyooka.
Hebu simama.
Umeona kama hapo.
Lakini hebu ukikaa
Lakini ikikaa kukunja haiendi.
kunja huwezi.
Yeah.
Kwa hiyo inakupa tabu kufanya baadhi ya mambo. Sasa hivi unafanya shughuli gani Yusuf?
Ni kweli. Sasa hivi naendesha bodaboda.
Unaweza kuendesha bodaboda na hali hiyo?
Naweza.
Vizuri tu.
Vizuri.
Itabidi niendeshe bodaboda yako leo. Nione weledi wako ukoje kushika ile mskani ule na namna ya kutiatia gia. Bwana Yusuf, unakuja kila baada ya muda gani hapa Muhimbili kufata dozi, kwa maana kuja kwenye kliniki yako?
Dozi huwa napewaga za mwezi.
Za mwezi.
Kwa hiyo kila mwezi zinakuwa zimeisha na kuja tena.
Kama leo umefuata dawa.
Ndio.
Hii inakupa changamoto gani kuja hapa Muhimbili kurudi kule Chanika na kila baada ya mwezi?
Mara nyingi huwa sijagi mimi, tunapokezana na dadangu, maana hata dada naye ana watoto wenye hemophilia. Napokezana na dada.
Dada yako naye watoto wake wana tatizo la hemophilia.
Wapo wawili wajomba zangu nao wana hemophilia.
I see. Bado wadogo wenyewe.
Mmoja ana miaka 10, mwingine ana miaka 6.
Kwa wakati mwingine anakuja dada anachukua za watoto wake pamoja na za kwako.
Anakuja yeye pamoja na za kwangu, wakati mwingine ndio hivi nimekuja mimi kwa vile yeye alikuwa anaumwa. Ndio.
Kwa hiyo umekuja kubaini kwamba tatizo hili limerithiwa kwenye familia yenu.
Ni kweli upande wa mama.
Kwa upande wa mama. Kwa nini kwa upande wa mama? Au wapo zaidi upande ujombani huko mama wadogo kuliko baba wadogo, mashangazi, sio?
Kwa huko nyuma sijajua, lakini mimi hapa nilikuwa na kaka yangu. Naye pia alikuwa na ugonjwa huu, anavimba, anatoka damu. Lakini kwa kipindi kile ilikuwa ni zamani kwamba alikuwa hajagundulika nini.
Sawa sawa. Kitu gani unashindwa kufanya kutokana na tatizo hili la hemophilia?
Vipo vingi sana. Mfano kama mimi kipindi nakuwa mimi nilipanga niwe dereva wa magari.
Mathalan?
Lakini nikaambiwa haiwezekani. Kwa sababu mimi ghafla naweza kushangaa nimekaa tu ghafla tumekaa hivi. Nikiamka hapo sitembei. Nishavimba. Bila miguu. Yaani nikija kuamka nashtukia tayari.
Shavimba. Kwa hiyo ikitokea hivyo unafanyaje?
Kama dawa hamna. Kama dawa hamna huwa ni barafu.
Barafu.
Nilipata mafunzo huku kwamba dawa kwa dawa hamna, tumia barafu. Itakupunguzia maumivu. Maana maumivu yanakuwa ni makali sana kiasi kwamba usiku hamna kulala.
Yusuf, naona jicho lako moja sio la kawaida. Ni kutokana na hemophilia au ni kitu kingine?
Kipindi nilipozaliwa palikuwa na kama mtoto wa jicho wa ndani. Nilipokuwa nazidi kukua likawa lazidi kuwa kubwa, linakuwa kubwa. Mwisho nilikuwa shuleni wakati tunatoka nikiwa darasa la kwanza, ile kusukumana sukumana ile kwenye ngazi ile nikateleza nikadondokea, pasuka, toka damu nyingi sana.
Ndio. Kwa hilo ni jicho la bandia iliyokuwa. Sawa. Unawaambia nini vijana wenzako kama wewe juu ya kuto kukata tamaa katika maisha? Kwa sababu umetueleza ndoto zako zilikuwa ni kuendesha magari, lakini umeishia kuendesha bodaboda.
Yeah.
Hujakata tamaa na maisha yanakwenda. Unawaambia nini vijana?
Napitia changamoto nyingi sana mtaani huko. Mtu mwingine anapokuona hivi anaona da huwezi kitu, huwezi kufanya lolote.
Ndio.
Lakini kama mimi mwenyewe nilikuwa naambiwa wewe huwezi kuendesha bodaboda, huwezi.
Sawa sawa.
Umeona? Lakini nashukuru Mungu tangu mwaka jana nimeanza nimepata mkataba miezi 12 na nimeshamaliza na sasa hivi nina mwingine. Kiasi kwamba kipindi kile ningekata tamaa kwamba wewe huwezi, nisingefanya.
Usingefanya.
Lakini nimemaliza miezi 12 na sasa hivi nina nyingine.
Mtazamaji, huyo ni Yusuf Saidi, ni kijana ambaye na tatizo la hemophilia, lakini amezaliwa nalo, amekuwa nalo na anaishi nalo. Nilichokipenda zaidi kwake si kijana kukata tamaa, maisha yake yanakwenda vizuri. Anaishi Chanika, Dar es Salaam, lakini kila mwezi anakuja hapa Muhimbili kwa ajili ya kufuata dawa za kwake pamoja na za watoto wa dada yake. Na hapo alipo unavyomuona, pamoja na miguu yake hiyo na changamoto, lakini dereva wa bodaboda anaendesha bodaboda vizuri bila changamoto yoyote. Hata wewe ambao unatufuatilia kwa sasa, hutaki kukata tamaa hata kwa maradhi yoyote. Mtazamaji, mwisho wa mfululizo wa vipindi vya hemophilia kwa leo. Wiki mbili zilizopita ulikuwa na Dr. Stella Rwezaula, daktari bingwa magonjwa ya damu ambaye pia ni mkuu nafuata.
ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.